After all, imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu hao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yani wametungua papai na gobole, umeelewa? Sijui ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo amekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, tushtue sisi tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, yapewa.
Ibu, miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zilizimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa acha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tuna siku tatu nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama unawezekana tuende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao wameingia ndani. Kwa hiyo ukiwa unacheza uwanja kama Amani, ukiwa unacheza uwanja maana yake una kubwa ya watu wanaweza kufanya kwa utaratibu, lakini wakang'ang'ania wakasema tunakuja Chamazi, na sisi tukawaambia njoni Chamazi, hata mkitaka tukacheze pale Temi. Sio jambo ambalo ni la kawaida kawaida, yani sio jambo zito. Na hakika leo tajiri amefurahi sana, na dirisha dogo Januari tuna balaa kubwa lingine tunalifanya, na inawezekana anatoka hapo hapo chama tawala. Kwa hiyo tuombeane uzima.
Hapo hapo umenikosha.
Eh, Wa alaikum salam.
Sema hapo umenikosha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwambie zinakuja zile.
Una kitu utafika mbali. Hiyo kitu nafikiri imetucharge, imemotivate sisi kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Umesema anakuja nani?
Kuna usajili mkubwa tutafanya Januari. Tumeanza kufanya mazungumzo sasa hivi na baadhi ya watu.
Gani?
Na juu pale kuna watu wawili wanakuja kumuongezea nguvu Blanco, wanakuja kumuongezea nguvu Nasoro Saduni. Unajua Saduni anacheza nafasi ambayo sio ya kwake halisia, eh? Lakini mnamuonaje? Si ndio alichukuliwa kama black sheep of the family wakati wa usajili? Tutaongeza tena watu wengine wa kazi ili kuhakikisha, inawezekana pia akawa anatoka chama tawala hapo au upinzani.
Ya msimu.
Malengo ya msimu wetu msimu bado ni ubingwa kwetu, lakini tunahitaji bado tuna mechi nyingine ngumu zimesalia. Kuna Singida Black Stars wanakuja, kuna Kagera wanakuja hapa, kuna timu zingine tunaenda kucheza away. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo inabidi tuzitolee macho, lakini pia tuwe na hesabu nzuri pale ambako tunafanya hizo approach. Kwa hiyo kwa ukubwa wa namna yake tunawashukuru mashabiki wetu, wamefanya kazi nzuri, wamejitokeza kwa wingi, wachezaji wamepambana do or die uwanjani, technical bench imefanya homework yake sawa sawa. Sisi huku nje wenye mdomo na mbanga tumefurahi.
Consistency ya Faisal kama imeshuka hivi toka msimu uliopita alikuwa na score baada ya mechi mbili tatu ana score.
Hiyo kasema nani hiyo? Hiyo kasema nani kwamba Faisal kashuka?
Kwani msimu haja score?
Yuko kashafunga mara nne na yuko kwenye nafasi tofauti na ambayo alikuwa anacheza msimu uliopita. Unajua ni hesabu ndogo. Sisi msimu uliopita tumecheza msimu mzima asilimia 85 bila striker. Tumecheza na viungo attacking midfielders, Kipre Junior, kulikuwa na Lianga, sijui kulikuwa na Faisal, alivyoumia Alassane Diao ndo shughuli ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo yes, Kipre Junior. Na Viungo pembeni, Faisal hachezi pale ambako alikuwa anacheza tangu msimu uliopita ambako kulikuwa kuna accommodate kufunga. Ila Yaya akashapona, Bajana akashapona. Manake wakija wanakuja kukabia pale, alafu Muni anasogea juu kidogo. Oya.
Umeme
Yale maji ambayo yalinaswa yakimwagwa na kamera za CCTV yalikupa pressure kwa namna gani?
Mimi bwana sio muumini wa uchawi kusema ukweli. Ngoja niwaambieni kitu. Mchawi Mungu.
Wahusika mmewakamata.
Mchawi Mungu kwa sababu kweli. Mimi sijui kusema ukweli kwa sababu hilo swala liko kwenye utawala. Utawala wenyewe ndio wanahusika na hayo mambo. Lakini mimi binafsi eti watu wanamwaga vitu uwanjani, sijui wanafanya mabala gani, mimi tumia havijawahi kuwa vitu ambavyo vina mantiki. Na hata wachezaji wetu tunawaambia kila siku, ukikutana na hizi scenario fanya kama hakuna kitu, endelea na mambo yako. Ukiacha kikakuingia kwenye akili utakuwa na mambo mawili. Hivi kweli inawezekana? Hivi lakini hamna. Sasa unafikiria kilichokutokea nje huku unacheza mpira. Badala ya kupiga na kushoto unapiga na kulia. Mpira wa kichwa unaweka kwenye goti. Mwisho wa siku hakuna kitu ambacho mtafanya. Kwa wachezaji wetu sisi ni waumini wakubwa wa imani zao, wa kanisani kanisani, wa msikitini msikitini, na kila mtu ana imani na Mungu wake. Wameingia uwanjani. Sisi kwetu matajiri wetu na Abubakar Bakhresa, maswala hayo ya sio vitu vyao. Na waambieni mimi hapa, ukigundulika hata unapiga hivyo vitu huko ndani, safari na kazi imeishia hapo. Kwa hiyo sisi havitusumbui.
Unaweza kutuambia maneno matatu tu ambayo yamesababisha nyinyi mshinde? Vitu vitatu tu.
Nafikiri kwanza ukubwa wa timu yetu.
Yes. Tiki hiyo baba.
Teamwork.
Tiki.
Unit.
Tiki hiyo.
Teamwork ilikuwa uwanjani. Unity ilikuwa ndani na nje ya uwanja. Viongozi na wachezaji na kila mtu tuliamua kushikamana kwamba twendeni tukacheze huu mchezo na ikipendeza tuushinde kwa ajili ya mashabiki wetu, and that's what we did.
Na kocha mnamzungumzia vipi?
Sina cha kumzungumzia Rashid, kashazungumza mwenyewe kwa balaa lake ameshafanya uwanjani. Ana mechi chache, jana aliambiwa kwamba hii mechi sio dabi, ni mechi tu ya kawaida, ina special. Na yeye mwenyewe alisema kwamba uzuri wa mwalimu ananijua, tutakutana, mtoto kautaka kaupata.
Umetaja unit Umetaja teamwork, unit na teamwork.
wenyewe.
Unit hii na teamwork hii itaendelea mara baada ya
Always ipo. Always ipo sisi kwetu. Lakini leo tuliamua kwamba yani liwalo na liwe.
Hashimu, sahau kuambia ukweli kwamba wakati Rashid Tausi akiwa kocha mkuu wakati wako Uarabuni, huyu Gamondi alikuwa mpanga koni, mbona ile alisema?
Yani leo Na ndio maana mzee kasema kwamba mimi nilikuwa namjua.
Ndio maana Alisema neno hilo.
Kasema kijana wangu yule mimi namjua. Sasa mimi unajua napenda kuzungumza current state. Ni head coach wa timu fulani na huyu ni head coach kwetu. Napenda kumpa heshima yake. Niseme kwamba kocha wetu alisema anamjua na nafikiri mmeona kwa nini alisema hivyo.
Basi inatosha.
Unaweza ukawa na timu nzuri usishinde mechi, lakini unaweza kushinda mechi ukiwa na mwalimu mzuri.
Hivi waamuzi
Yanga wana mwalimu mzuri.
No comment kwa waamuzi. Naijua hiyo.
Hashimu, neno la mwisho kwa Kamwe.
Kamwe mimi ndugu yangu. Kamwe ndugu yangu. Kamwe ndugu yangu. This is football, brother. This is mpira, hautaki kunena kumala. Hautaki uzungumze ukamaliza. Na ndio maana nilipoulizwa kwamba unaionaje hiyo mechi, nikamwambia mechi dume tena, sisi underdog. Wow, wow, wow.
Hashim, la mwisho.
Wow, wow, wow.